LCM of 4, 2 and 8. Baada anasema vitu zake. Wewe ni odu wanaotea endi. Na unipende na mwingine. Anaitwa nani? Dennis Waweru as usual. Huyu hata hayuko serious na mambo ya watu wa Nairobi. Sasa I cannot discuss about Waweru. Hayuko serious. Huyu achana yeye. Sasa naingia wacha wengine. Naingia kuna wengine wanaingianga na watu kwa kadarasa wanaenda juu wengine wanasoma. Huyo ndio huyo mtu umesema. Naingia kwa huyo mama. Ndugu yangu, kama unataka ule mtu ataanguka mapema kuliko hao watu wote ni yake.
Wewe!
Because huyo mama yuko serious na kitu anataka. Bro, ndugu yangu, mtu akileta kitu kuleni. Sasa tulisema tumejua kitu tunafanya. Ndugu yangu, hata tuletie basi hapa hapa tu. Tutapanda hiyo gasa hiyo siku ya kura tumpei. Akileta pesa kuleni. Pesa hakuna dhambi. Wacha tukule pesa, hata mimi akinipea nitakula, lakini kura yangu ni pale pale. Mimi nataka development, sitaki pesa ya sahi. Long term solution. Si short term. Short term hiyo pesa ulipewa hapa.
Angalia kamera bwana.
Unasema angalia mbele.
Hey.
Usichukue bibi anataka mtoto na anameza pitu. Are you getting me? Chukua ule mtu amezi pitu na utapata mtoto.
Angalia kamera.
Nikiingia kwa Sakaja, ndugu yangu, huyo ni mtu I can do discuss about Sakaja. Hata nikikaa hapa na discuss about Sakaja. Sakaja, ndugu yangu, watu wa Nairobi wako na shida. Kama ulichukua kura yako ukapigia Sakaja, ndugu yangu, hiyo ni kama wewe unafaa tuende kwa shetani. Sakaja ndiye mtu amesha fail. Hata sasa hii amefail kabisa. Sakaja amesha fail. Kama lazima uweke Sakaja, peeni hata huyo mama. At least mama ukienda unaweza saidia na yeye. Kama lazima upe Sakaja, hiyo kura yako peani huyo mama. Lakini wacha nimalizie na mtoto ya mwisho. Mtoto hana dhambi. Aboi anza muma na wewe. Yes. Aboi msomi. Ulisema Nairobi nataka nini msomi? Nairobi hataki mtu corrupt hiyo. Hata lawyer pia. Umejua babu peke yake ndiye mtu sahihi ameacha mambo ya MP kidogo because kila kitu iko sawa, ameingia kwa lawyer. Ndugu yangu, na bado yeye ni MP. Bado hajakuwa governor. Na anajua masomo, kila kitu ni masomo. Huyu ni Babu Owino peke yake. Mimi nasikia kama kuna sauti inalia kwa jangwani huko.
Jangwani.
Inasema tengenezeni barabara, kuna kijana anakuja. Sakaja hawezi toa kamba ya kiatu yake. Kaguri hawezi toa kamba. Hata huyo mama hawezi toa kamba. Umejua ni nani naongea about? Huyu ni Babu Owino. Babu Owino mchapakazi. Ndugu yangu, umejua hata mbinguni watu waendi wote. Hata shetani ako na watu wake. Ukisikia mtu anasema hata atarudi tu. Hata ajui imeandikwa tu kwa Biblia Yesu atarudi kama mwizi. Umejua? Sasa namwambie pata maneno ya Yesu Kristo sahi, one day one time uone mbinguni. Pata maneno ya babu sahi, one day one time upate development Nairobi. Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. Wacha kupinga vitu zote. Ndugu yangu, alafu ya mwisho nataka kumwambia watu about State House. Tujaribu tukue na connection hapa. Kitu ndugu yako amekula haijapotea. Wewe uko na kiko Ria angepewa tu 1 million. Atoke ile State angekula peke yake. Angekula peke yake tungemfukuza kwa hii bunge aende kabisa. Lazima pee watu. Sasa mimi nasema tulitoka bure, hatukupata kitu. Lakini wale watu wanasema one time. Kujeni enda tukule tu uji pale, one day one day mnikumbuke na nani Lewi. Lakini wale wanasema 10 bila break. Kuna mtu alikuja hata uji, kuna wani wa choyo. Hii bunge ni one time, kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
One time ama si one time?
Wacha.
One time Ruto, one time Sakaja, one time kila mtu, kweli ama si kweli?
Pesa.
Mimi ndio opposition leader. Asante.
Leta hiyo mic. Uji moja, mimi nanunua mbili.
Unaenda na mic wewe, unaenda na mic.
Mwizi wa mic we.
Asamba.
Asamba.
Asamba. Asamba. Ah, chief.
Order, order, oi.
Unanikumbuka? Mimi sina light bwana.
Order, oi.
Nitakupiga ngumi. Nitakuitia mafunzo ya kukimbia.
Okay, asante sana Mr. Speaker. Kawaida huyu ni Joseph Asamba, 10 bila break. Nikianza nasema hivi na
Watu wanaenda kwa uji.